Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nakifahamu kuwa ni shirika lisilo la kuwa la kiserikali lililoanza rasmi kusajiliwa mwaka 1995 na linafikisha miaka 25 mwaka huu. Sasa hili shirika lengo lake kuu ni kuona jamii yenye haki na usawa.
Imeanzisha pia wasaidizi wa kisheria ambao ndio sisi hapa. Pili ni mzazi wetu sisi LHRC ambao ndio wanatulea mpaka leo.
Ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, isiyojihusisha na mambo ya siasa, inayotoa huduma kwa wananchi, lakini imekuwepo muda mwingi na kanda ya Ziwa imetusaidia miaka 90 na kitu. Mama BC Joelina Bisimba ameanza kutawanyika kutengeneza, ndio ametengeneza unit hizi. Sisi tumepewa maarifa au tumepewa uwezo kupitia hicho kituo.
LHRC naifahamu kwa sababu LHRC ndio walionitengeneza mimi, kwa maana ndio waliotuanzisha sisi. Walijitahidi kadiri walivyoweza kuhakikisha shirika letu linasimama, lakini pia uwepo wao ndio unaoleta mabadiliko kwenye jamii yetu, kwa maana wasingekuwepo wao hata sisi tusingekuwepo, na haya mabadiliko tunayoyaona wala tusingeyaona.
Miaka 25 ya LHRC kwa kweli ninacho cha kujivunia kwa sababu hali tulionayo mpaka sasa unavyotuona upatikanaji wa haki tena kwa wakati, ni LHRC ndiye mwanzilishi wa hayo masuala ya upatikanaji wa haki, ikafikia mpaka mahali wakafanya mafunzo kwa paralegal 2008, na kweli mimi ninajivunia sana kuwepo kwa LHRC katika kipindi cha miaka 25.
Amekuwa akitulea kwa kutufundisha mambo mbalimbali yanayohusu sheria, na pia wamekuwa watetezi wetu kwa sisi wasaidizi wa kisheria kwa jambo lolote. Kama utapata tatizo ukiwa ndani ya ufanyaji wako kazi, pia wamekuwa watu wa kutuongoza na kutuelekeza.
Naam, uelewa wangu kuhusiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mimi nakiona ni kituo ambacho kwa kweli ni mkombozi kwa jamii, kwa sababu ni kituo ambacho kinaingia ndani ya jamii moja kwa moja, jamii ambayo isingeweza kufikiwa na huduma kama hizi. Kwa hiyo kituo hichi kwa muda wa miaka 25 hiki kwa kweli kimesaidia sana kuwawezesha au kuviwezesha au kuwezesha taasisi ambazo zinatoa msaada wa kisheria katika takriban karibu Tanzania nzima, na sisi Simanjiro ni mojawapo.
LHRC ambao ndio Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ina manufaa makubwa sana kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tumeona kutoka hata kwa wenzetu ambao ni wasaidizi wa kisheria ambao wapo hata wilaya zingine, hata wakitoa shuhuda zao tunaona kweli na wenyewe pia wanafanya kazi kama sisi tunavyozifanya. Ina maana kwamba na wenyewe wanapata manufaa, wananchi kule wanapata manufaa, na pia sisi tulipo sisi pia tunapata manufaa kwa ajili ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa hivyo nawasifu kwa kazi nzuri walioifanya na ambao pia wanaendelea kuifanya.
Kituo kimekuwa mstari wa mbele sana kwenye kutetea moja, haki za binadamu kwa ujumla wake. Kimekuwa kiko mstari wa mbele kwenye kufanya ushawishi na uchechemuzi wa mabadiliko ya sheria zile kandamizi. Kituo kwa kweli kimekuwa kikisaidia sana sera kwa mabadiliko ya sera na sheria ya nchi. Kwa hiyo kimekuwa kikifanya mambo makubwa sana kwa level ya nchi.
Jamii ya hapa Manyara imefaidika pia na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwani kuna ambao walikuwa na matatizo ya kesi zao nyingi, ambapo sisi tulikuwa tukishindwa tunaziripoti Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wanatoa mwanasheria kutoka kituo cha Arusha anawasaidia wananchi wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo kwangu mimi Kituo cha Sheria katika hii miaka 25 kimekuwa is the best, kwa sababu ni kituo ambacho kimejenga uelewa kwa wananchi wengi.
Kwanza kuwatoa jamii katika kutokuelewa haki zao za msingi. Wengi walikuwa hawajui haki zao za msingi, wengi hawajui waende wapi, wengi hawajui watadaije, hata viongozi wetu, kwa sababu kuna swala la utawala bora ilikuwa inatolewa na kituo, yaani kwamba kiongozi anatakiwa afanye nini, wananchi wanatakiwa wafanye nini, ni haki yao zipi za msingi, wanatakiwa washiriki uchaguzi vipi, washiriki kupiga kura, wasirubuniwe, vitu vya namna. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi ambayo siwezi nikamaliza kueleza, lakini kituo kimefanya mambo makubwa.
Ya kiuelewa katika jamii ya Watanzania.
Kazi kubwa ambayo shirika hili limefanya ni kuanzisha wasaidizi wa kisheria. Hilo ni kazi kubwa. Ni shirika pekee ambalo wengine mashirika yamekuwepo lakini yameiga. Ni shirika pekee ambalo limeanzisha wasaidizi wa kisheria ambayo imefanya kazi iwe rahisi wa kituo kuwafikia nini? Kuwafikia wananchi. Kwa sababu lengo la kituo ni kuona jamii yenye usawa. Jamii iko wapi? Imetapakaa huko mpaka kwenye grassroots. Kwa hiyo wakaanzisha wasaidizi wa kisheria. Ni kazi kubwa ambayo ninaona ni ya msingi kabisa.
LHRC isingekuwepo, hali ya haki za binadamu kwa Tanzania ingekuwa sio nzuri, kwa sababu ingekuwa sio nzuri kwa sababu watu wengi wasingefahamu kwanza haki zao za msingi, haki zao binafsi wasingefahamu kama kisingekuwepo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Hata mimi mwenyewe nisingefahamu haki zangu kama kisingekuwepo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Laiti kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kisingelikuwepo, hali ya ukiukwaji wa haki za binadamu Tanzania kwa vyovyote vile ingelikuwa iko juu sana na watu wasingeweza kujua, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kudai haki ambayo hauifahamu.
Naamini uonevu ungekuwa mkali baadhi ya maeneo, na ukichukulia mfano mila zilizoko Serengeti, watu walikuwa wanatekeketwa. Muda mwingi tulikuwa tukikutana katika maeneo mbalimbali, ulikuwa unaona inakithiri, hata ukielewa mambo ya mila na desturi yalikuwa wakati fulani yanakithiri, lakini kupitia taasisi hizi na kuelimisha watu wameanza kupunguza mila ambazo hazina faida kwenye umma. Sasa naamini kwamba kutokuwepo kituo pia kungekuwa na athari baadhi ya maeneo, kwa sababu watu wengi wasingeweza kupata huduma na wasingeweza kupata kujua haki zao.
Kweli hali ya Watanzania ingekuwa ngumu sana, kwa sababu si Hanang' peke yake, ni Watanzania wote na hasa jamii ya wafugaji. Kulikuwa na ukatili mkubwa sana, hasa wa vipigo kwa wanawake na watoto wa kike kutopelekwa shule. Yani ilikuwa ni tatizo kubwa kabisa.
Isingekuwepo kwanza uwepo wa LHRC kuendelea kutoa taarifa za haki za binadamu kila mwaka imeweza kuonyesha ni kwa jinsi gani na nchi yetu ina hali gani kwenye upande wa haki za binadamu. Na kitendo hicho kimepelekea watu kujua tuna hali gani, tunaelekea wapi, tunafanya nini. Kwa hiyo uwepo wake umesaidia sehemu kubwa.
Kiukweli hali ya kibinadamu ingekuwa ni mbaya sana. Tumeona kituo kikifanya uchechemuzi wa sera na sheria nyingi, imekuwa na kesi nyingi pia za kimkakati ambazo hata kama nyingine imekuwa ikishindwa, lakini tunaona jinsi ambavyo imekuwa ikiamsha nchi watu waweze kujua sheria mbalimbali ambazo wenyewe imekuwa ikifanya kesi zile za mkakati ili kuelimisha jamii au kuifahamisha jamii kwamba kuna sheria hii ambayo inakandamiza jamii, inakandamiza wananchi.
Ninachowashauri katika hii miaka 25, waendelee kutulea, sisi ni watoto, waendelee kutulea na changamoto tulizonazo ili tuwe imara zaidi.
Katika kuadhimisha miaka 25 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo ni robo karne, ninataka kusema kwamba sasa wao wamekuwa na waendelee kufanya kazi hii ambayo ni kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote, wasirudi nyuma.
Kwa kweli, kwa vile kituo kinafikisha miaka hii 25, hivyo tunakiomba kiendelee kutupatia mafunzo zaidi kadri namna na sheria zinavyobadilika ili tuweze kuendelea kuielimisha jamii ya wilaya ya Meatu.
Tusiwe tamaa, najua hii miaka 25 mpaka kufikia hapa, kazi ya utetezi wa haki za binadamu inagusa maslahi ya watu wengi. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Watu wengi sana tumekuwa nao, tumekutana na matatizo mengi sana wakati wa utetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo hiyo isiwakatishe tamaa.
Ninawaambia kwamba waendelee kutoa elimu kwa wasaidizi wa kisheria wanapotimiza hiyo miaka 25 na waendelee kusonga mbele katika utetezi wa haki za binadamu.
Wasikate tamaa. Jambo la kwanza kabisa, changamoto zinazotokea wazibadilishe ziwe fursa. Hiyo nataka nikwambie, lazima mahali popote kuna changamoto. Kwa hiyo kama kuna changamoto ambazo wamekumbana nazo kwa miaka 25 hii, wazibadilishe ziwe fursa ili waweze kuhudumia jamii vizuri. Na hizi sherehe zitakapofanyika, hata Bonimato akaribishwe kuweza kutoa ushuhuda kuwa bila Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bonimato asingekuwepo.